Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, what's up everybody, how you doing, how you feeling, man? It's your boy hapa Stefano Temo all the way from Tanzania 255. Miongoni mwa story kubwa kwa yule ambaye aliweza kushuhudia zile video ambazo tuliweza kuwekea za Zuchu na Diamond akiwa wanaweza kujiachia pale Mlimani City kwenye uzinduzi wa album ya Barnaba Classic, The Love and Sound album, ni miongoni mwa siku ambayo watu wengi waliweza kushuhudia vitu vya tofauti. Basi nitakwambia tu kwamba basi haya hayatoshi. Leo hii hapa tumeweza kushuhudia mengine makubwa zaidi, na hii ni kupitia Instagram ya ukurasa wa Zuchu mwenyewe baada ya kuweza kushare picha hizi akiwa na bosi wake mtu mzima Diamond Platnumz, ambaye mara nyingi wamekuwa wakiweza kukanusha tetesi za kwamba wanatoka kimahusiano, lakini picha hizi basi zimekuwa gumzo zaidi kwenye mitandao ya kijamii na tumeweza kuona watu mbalimbali wa karibu ikiwemo Juma Lokole miongoni mwa watu ambao wameweza kuzungumzia ukaribu ambao Diamond na Zuchu wako nao kwa sasa hivi, kitu ambacho kimekuwa gumzo kinoma noma. Nimeweza kuona pia comment za wadau mbalimbali vile ambavyo wanaweza kupenda kumuona Diamond na Zuchu akiwa karibu. Nimeweza kuona vile ambavyo watu wanagusia kuhusiana na Diamond kuwa na furaha sana kipindi hichi, kama enzi hizo watu wanavyosema 2009 huko kipindi cha kina Wema Sepetu na mambo kama hayo. Kuna watu ambao wanaamini kwamba Zuchu ndiye mrisi basi wa Tanasha Donna, kwa sababu sehemu ambazo ameweza kupigia picha hizi na Diamond ni sehemu ambazo pia waliwahi kupiga picha Tanasha Donna pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo kumekuwa na story nyingi sana. Hebu mtuachie na nyie mawazo yenu hapo chini below kwenye comment section tuweze kujua wangapi wanawaza nini, mtakomentisha kinoma noma. By the way, back in business, back in story, tumeweza kushuhudia Zuchu muda mchache uliopita ameweza kushare picha ya kadhaa kwenye ukurasa wake wa Instagram zikimuonyesha yuko pamoja na mtu mzima Diamond kwa namna tofauti. By the way, kuna picha ya kwanza ukiangalia vizuri hii hapa ambayo inaonekana Diamond yuko mbele ya Zuchu, alafu Zuchu kama anamsukuma fulani hivyo, wanaenjoy kinoma noma, wanacheka sana, wameenjoy. Lakini picha hizi zimekuwa gumzo kwa sababu pia ya jinsi ambavyo watu wanamchukulia Zuchu. Zuchu ni miongoni mwa warembo ambao tunafahamu kwamba dini yake ni ya Kiislamu, licha ya kwamba ni mwanamuziki, wengi wanamjua kama Zuhura, ambavyo mara nyingi ameonekana akiwa anavaa mavazi ambayo ni stara na vitu kama hivyo. Lakini tangu juzi basi kwenye uzinduzi wa album ya Barnaba kuna watu walikuwa wanazungumzia ile gauni lake, kama vile Zuchu ameonekana kama amevaa nguo fulani ambazo zinaonyesha sana maungo yake, lakini pia this time kuweza kuonyesha hii nguo ya ndani ambayo inaonekana hapo kwa juu, bana, imekuwa ni gumzo sana kinoma noma. Siwezi kusema jina kwa sababu unajua lakini ni miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa gumzo sana kwenye mitandao. Comment ni nyingi, na picha nyingine ukiangalia vizuri ni hii ambayo Diamond ameshika katikati ya miguu yake Zuchu, kitu ambacho kimezua sana gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Kuna watu ambao wameweza kupenda sana hii picha, wamezungumzia, na nikashuka chini below kwenye comment section hapa nimeweza kukutana na comment ya Diamond mwenyewe, amecomment kwenye hii post ya Zuchu akajifanya anapita, na Zuchu akaja kujibu hapa na yeye kama anamkimbilia, kitu ambacho kimesababisha watu wengi mbalimbali wakatoa comment zao. Kuna huyu ambaye anasema Simba na Zuchu, lakini pia huyu mwingine anasema nimeona umeshika finyango, lakini pia mwingine anasema Simba mwenyewe noma kweli, huyu mwingine anasema Simba na wakubali kinoma noma. Lakini pia kabla sijashuka na comment baadhi huku nyingine ambazo ziko nyingi, nishuke na hii post ambayo ameposti Juma Lokole. Juma Lokole akaweza kuposti picha hizi pia na kuzisindikiza na caption ambayo anasema kwamba vijana wangu mashallah, hakika emoji za kwamba ishara ya upendo, emoji fulani vinyeupe. Lakini pia akaendelea kusema nyuso zao zina bashasha ya kutosha kabisa. Lakini pia akasema raha mahaba bana, muendane bwana. Akacheka kinoma noma na kusema niko pale nimekaa nasoma comment, ukinuna tupigane, muda ninao wa kutosha. Alafu akacheka kinoma noma. By the way, comment zikazidi kuwa nyingi za tofauti, watu mbalimbali wakiwa wanaweza kutoa comment zao, na ukiweza kuacha comment yako utakomentisha kuhusiana na Diamond na Zuchu hizi picha unavyoziona. Wewe unahisi kuna ukaribu gani hapa katikati? Kama una maoni yako tuachie hapo chini below kwenye comment section tuweze kuona wangapi wanawaza nini, mtakomeza kutisha kinoma noma. Kuna huyu ambaye anaitwa Agi George anasema kwamba Zuchu ulokole tupa kule, mnasemaje nyinyi wenzetu Waislamu? Anasema pia mtu akiwa kila saa anajitia swala tano yamemshinda, kamvalia dhonze jibaba, noma kweli. Lakini pia huyu mwingine anasema yani miaka miwili tabia noma kweli. Akasema kweli kwa mara ya kwanza anamuona Diamond ameweza kurudisha furaha yake alikuwa nayo na Wema Sepetu kipindi hicho cha nyuma. Anasema hapa katikati hakuwa na nuru kabisa, watu tumekuwa Instagram tangu 2009 tunaelewa. Lakini pia kuna mwingine anasema I love you and I see the way mnapendeza kinoma noma. Mwingine anasema huu mlango alipiga nao Tanasha lakini wapi, anaitwa Gertrude. Lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa Jack Shizo anasema kwamba mimi namkubali Diamond na Zuchu kinoma noma, hii ndo kapo yangu ya miaka yote. Huyu mwingine anasema Diamond asipomuoa na kunywa sumu nife kabisa, maana ni mzuri sana huyu mtoto. Mwingine anasema Zuhura una manyota mama, huyo mganga wako na Wakajala natamani kumjua. Huyu mwingine anasema I'm just tryna get my friend and farm out of poverty with my music and talent. I hope you people are best couple. Please listening to my sound. Anaitwa Kozuna. Lakini pia mwingine anasema kwamba concentrate on your innocent party, hiyo party nyingine haifai. By the way, huyo ameweza kumshauri Zuchu kuhusiana na kile Zuchu ambacho amekisema. Kama sikukusanua mwanzo ni kwamba Zuchu alivyopost hizi picha akasema anaweza kuwa mtu fulani ambaye ni mtaratibu, lakini pia anaweza kawa mdada ambaye hajatulia, inategemea na wewe jinsi ambavyo unastahili kitu gani kwake. Picha hizi ameweza kusindikiza za Diamond pamoja na yeye wakiwa wameweza kukaa katika mapozi mbalimbali na maneno kama hayo ambayo anamaanisha kwamba anaweza kuwa innocent, lakini pia anaweza kawa mtu fulani ambaye sio innocent kwa namna moja ama nyingine. So ni kitu ambacho Romy Jons anasema astaghfirullah. Nimeweza kuona comment yake hapa na Zuchu akacheka kinoma noma. Lakini pia mwingine anasema Zuhura innocent, anaitwa Uncle Shamte. By the way ni mume wake na Mama Dangote. Lakini pia mwingine anasema anawakubali sana Zuchu na Diamond, mnapendeza kinoma noma. Huyu mwingine anasema Zuchu anaonekana ana furaha sana. Kama ulifuatilia juzi kwenye uzinduzi wa album ya Barnaba, yale mauno kwa mtoto wa kike inaonyesha kabisa wazi anamkubali jamaa kinoma noma. Huyu mwingine anasema hey, kazi ipo noma kweli. Huyu anasema sema huyu mtoto ananoga kinoma noma. Huyu mwingine hapa anasema Zuchu Diamond, what did you touch, umegusa nini? Noma kweli. Huyu mwingine anasema wape wape vigwegwe watachagua wenyewe kuzika ama kusafirisha, na matanga hamna. Noma kweli. Huyu anaitwa The Real Mamu. Lakini pia mwingine hapa anasema naomba tusome wote comment pamoja. Huyu mwingine anasema nampenda sana Zuchu kinoma noma, kikweli wananivutia sana. By the way, comment ni nyingi kinoma noma. Kwa upande wangu mimi naamini Zuchu na Diamond wanachokifanya kutokana na kile ambacho Sallam SK aliweza kukisema. By the way, kama ulipitwa nitakuwekea ka video kafupi hapo msikie Sallam SK akifunguka kuhusiana na Zuchu na Diamond wako vipi kwenye mahusiano na vitu kama hivyo. Kwa sababu yule ndo meneja wao wa WCB wote alisema kwamba Zuchu na Diamond hawezi kudeti, wanafanya biashara na vitu kama hivyo. Nakumbuka ilikuwa ni kwenye uzinduzi wa albamu ya mtu mzima Diamond Platnumz pale Slipway. By the way, ilikuwa ni EP ambapo aliweza kufunguka mengi, Sallam SK akisema kwamba Zuchu na Diamond hawezi kuoana baada ya Baba Levo kusema kwamba basi Diamond anamuoa Zuchu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huenda basi ikawa ni biashara, lakini kutokana na hizi dalili ambazo zinaendelea mambo yanazidi kuwa mengi. Kwa upande wako tuachie maoni yako, gonga like kwenye video, subscribe channel hizi kama bado, tufollow kwenye mitandao ya kijamii kuanzia Facebook, Twitter na Instagram. Jina ni moja @YatemTV. For now sina la ziada, till next time, bye bye. Ciao. Boom. Shout out to my producer MK. Till next time, bye bye. Ciao.
DJ, subiri. Kuna mawazo hapo. Kwa subiri. Subiri. Ati. Okay. Ati nawaza Juma Lokole ilikuwa jakawaga. Nawaza pia nini chanzo mpaka mke wake akamwaga. Nawaza sana Diamond lini ataoa. DJ analipa maisha.
Zuchu yupo karibu Sunia na muoa.
Hawezi kunywa, bosi wake wanafanya biashara.
Benny, Benny.
Somebody say yeah.
Yeah.
Sema wow. Sema oh oh oh. Sema Panama. Sema oh oh oh.
Oh, oh, oh.
Sema eh. Sema eh eh eh.
Haya.
Go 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 go.
Nimuombe kitu Nasibu au nisimuombe? Nasibu, hebu nipe kitu. Give me something nice please.
Basi moyo wangu, moyo wangu mimi, moyo wangu mlimani, umenipoza mama sama moyo.
Eh? Eh? Mama yote. Eh? Platinum.
Yani jamani moyo, yani moyo, moyo.
Hala, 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 hala. Nasibu. Another one, another one, eh? Nasibu, hebu nifuatishe, niangalie, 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 niangalie.
Leo nataka kulewa, leo nataka kulewa, nataka kulewa, zikipanda, oh, nataka kulewa, nataka kulewa, nataka kulewa. Ay, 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 ay,
Hala, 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 hala. Nasibu. Nimuombe nyingine. Hii namfanyia ishara tuendelee Nasibu.
Sema oh, Nimezunguka sana tu mashariki na magharibi, kakutana na wazushi. Wafanyaje? Mola kanibariki mamu, jicho fundi minu, penzi kaka bado kifurushi,
Eh? Tunamfuata. Let's go.
nisijishaua kwani kashakuwa wangu, tazimaliza kwinini
Yeah. Sawa. Sawa.
na kisikia toto na mnyonge na mkanda wa pajani, namrudisha namrudisha utoto.
La la la. Inshallah. Eh.